Muda mrefu kazi fulani sheria zimefanyiwa marekebisho, hilo moja.
Asante sana.
Lakini la pili ambalo nimeshasema ni kwamba haki ya dhamana kwa baadhi ya makosa inaangaliwa upya. Nadhani unatambua kulikuwa na hapo katikati, sijui kama ulikuwa unafuatilia kwenye vyombo vya habari, Mheshimiwa Rais aliunda tume ya haki jinai kufuatilia mambo yote ambayo yanashughulikia haki kwa upande wa makosa ya jinai, ikiwemo hayo unayoyasema ya mauaji, lakini pia makosa mengine makubwa ambayo wakati fulani hayakustahili kupewa dhamana. Kwa mifumo wanaendelea kuifanyia kazi, baada ya muda mingine itakuwa imekuwa sawa. Lakini tuendelee tu kuwasihi pia ninyi wananchi, muendelee kutoa ushirikiano wa karibu kwa vyombo vya uchunguzi kama ulivyosema. Umezungumza jambo zuri sana kwamba unafahamu mtu aliyetenda kosa mahali, lakini unapeleka kwenye chombo cha dola alafu uone maendeleo yanayotokea kwenye lile jambo, na wewe ndio uko karibu pale kwenye kijiji. Kwa hiyo wakati mwingine tumieni tu vyombo vya pale mlipokuwepo, kama ni serikali za mitaa, na bahati nzuri serikali ina mifumo mingi ya kuleta malalamiko. Labda jingine nini lingine ambalo tunaweza tukakusaidia baba?
Jingine kwa kweli sina sana, isipokuwa tu ile swala mnaposema mahakama. Naomba maafisa wetu wa mahakama kwa kweli wawe na Mungu kwanza, wajali sana Mungu, kwa sababu haki nyingi zinapotea mahakamani kwa kweli. Sehemu hizi ni vitu ambavyo ni kama chakula. Mahakama na polisi ni kama chakula, kwamba vyovyote vile binadamu tutapita pale kama afadhali tutapiga chenga kanisani, lakini itatokea lakini mahakamani utafika aidha kwa kumsaidia mwenzako, na polisi hivyo hivyo.
Mahakamani ndio.
Ni watu ambao ndio vitendea kazi vyetu, hatuwezi
Kwa hiyo wito wako vyombo vya mahakama vitende.
vitende haki, vijitahidi sana vitende haki. Na kama kitu kingine ambacho mheshimiwa, kama hivi tume, kama tume inaweza ikafika ikachunguza hata mahakama zinafanya nini, ni moja ya msaada, moja ya msaada kwamba maanake tunaambiwa polisi kila siku, polisi mahakama, polisi mahakama, hili limekuwa ni wimbo, unaona. Lakini binadamu tunajua kabisa kweli kuna udhaifu polisi, kweli kuna udhaifu mahakamani. Kwa nini kuwaweka watu kama hawa mahakamani wakati watu wazuri wapo? Ni vitu ambavyo pengine hatua viongozi wetu wachukue mapema. Na hivi hivi tunaongea kama tuko mitaani, lakini ndio kwanza unazingatia kwamba kweli huyu mwenzetu sio mzuri kazini, huyu mwenzetu ana hili, naona ana rushwa, ana nini, anaonea watu, anafanya nini. Sasa vitu hivi katika maisha, tume kama hii sawa, inapokaa kwenye vikao vyake lazima izungumze wazi kwamba kufanyike mabadiliko mahakama fulani au hakimu fulani au jaji au nini, kufanyike mabadiliko, kwa sababu ni vitu ambavyo vinasema, lakini kudhibiti inakuwa ngumu, naona. Lakini ndio vipo. Nakumbuka kuna wakati fulani mimi nilifika kituo fulani wakati wa uchaguzi, mtu alipatikana na rushwa 30,000. Hiyo kesi haikwenda popote. Nilihakikisha mwenyewe na nilifika kudai, na alikuwa mjomba wangu, kwamba huyu mtu mmekamata na rushwa, sawa, 30,000, ni hatua gani inayoendelea? Haikupotea. Mtu mwingine tena kiongozi wa serikali akasema achana naye haya masuala. Unaona? Kwa hivyo ina maana kwamba anasema unabumbulua ishu ya mtu, ndio lugha nyingine tena kwamba achana naye bwana. Ni kama vile unamuona mwizi anavunja, alafu unageukia mgongo aendelee kuvunja. No.